Wambaje mtazamaji, tumaini letu kwamba hali shwari. Asante kuendelea kutazama runinga bora zaidi katika eneo la magharibi na kaskazini ya bonde la Ufa. Bila shaka hii ni West TV, kipindi kinaitwa Ngware, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi baada ya taarifa za West TV jioni, ambazo bila shaka ndimi nimeziwasilisha muda mfupi uliopita. Na sasa tunaangazia masuala mbalimbali, lakini yote yanajikita katika masuala matatu makuu: siasa, ugatuzi, maendeleo. Na bila shaka ni masuala ambayo yanahusiana kwa kiasi kikubwa kweli kweli. Tunakuletea wageni wa haiba tofauti, wageni ambao wapo katika nafasi za kiuteuzi, nafasi za kiuchaguzi, wale wanaoazimia kuingia katika nafasi za kiuteuzi, nafasi za kiuchaguzi, wale ambao vile vile wanatazama kutokea nje. Kuna wale ambao ni wanaharakati, kuna wale ambao wanafuatilia tu masuala ya siasa, kuna vijana vile vile pale nje ambao wanatamani kuweza kuchangia hili au lile kuhusiana na masuala mbalimbali ya siasa, na vile vile kuna wataalam wa haiba tofauti kuweza kuzungumzia masuala tofauti. Anayepamba kipindi hiki hii leo ni Bwana Watitwa Fredrick Washika. Tutakuwa tunamfahamu zaidi katika kipindi hiki, tutakuwa tunafahamu anachipukia wapi, nyumbani wapi, na vile vile atakuwa anatueleza kuhusiana na azma zake za siasa. Lakini kando na hilo, ni mkazi wa kaunti ya Kakamega. Kwa hivyo tarajia tutakuwa tunazungumzia masuala kadhaa pale Kakamega. Naambiwa Kakamega ndio kaunti ya kwanza kabisa kuweza kutenga ardhi ya maziko kwa wahanga wa maambukizi ya virusi vya corona. Atakuwa anachangia hilo, tuambie hapo vipi, mko tayari kuweza kujaza ardhi hiyo? Atakuwa anatueleza bila shaka wakazi wa kaunti ya Kakamega. Vile vile tutakuwa tunazungumzia siasa za kitaifa, japo kutokea katika eneo hili la magharibi. Hivi by the way, mbona eneo la magharibi ndio kuna cheche nyingi? Inaonekana ni kana kwamba eneo la magharibi hamna corona. Siasa zinapigwa kwelikweli, si leo si kesho si kesho kutwa. Kama si rais kupiga marufuku ziara za mawaziri, labda hata leo tungekuwa na mikutano mingi tu ya mawaziri katika eneo hili la magharibi, wakisijui anatafuta kura ama wanaleta maendeleo, sijui hayo. Atakuwa anajaribu kuweza kusaidia katika kuchangia swala hilo zima. Karibu sana Bwana Watitwa katika kipindi hiki cha Ngware. Jisikie nyumbani.
Asante sana.
Mwanzo tuanze, Watitwa Fredrick Washika, huyu ni nani?
Yeah. Huyo ni mimi hapa.
Kwa faida ya mtazamaji, umezaliwa wapi, umelelewa wapi? Tueleze labda historia fupi kidogo kujihusu.
Mimi mwenyewe vile umesema hiyo majina, naitwa Fredrick Watitwa Washika. Hiyo ndio full names zangu. Nimezaliwa ward ya Mayoni ambayo iko ndani ya Matungu sub county, KakamegaCounty.
Background yako ya siasa vipi? Wewe ni mwanasiasa, wewe ni mchambuzi.
Background yangu ya siasa, mimi nilianza kuwa na kuingia kwa siasa on 2014. Nilianza kuanza na groups kidogo za vijana vijana hivi na kuangalia vile ambao watu wanafanya vitu kidogo, tunaenda karibu na waheshimiwa kidogo, tunawasikiza. So nikawa na ile moyo ya kuingia kwa siasa. Kafika hapo kidogo nikapiga mahesabu, nikaona hii siasa sio siasa tu, wala ni uongozi wa kwenda kuongoza watu. Nikakuja nikaachana nayo kwanza, nikaendelea na shughuli zangu. So kufika hapo tukamalizana na hiyo siasa, ilikuwa ya 2017 tukamaliza. Nikaanza sasa vile unajua ukitoka kwa ujana vile tuko hivi tuna grow tukiangalia vitu vile zinafanyika. Nikapata wengi walienda kwa siasa kujibenefit hao wenyewe. Wakuenda kwa siasa kujua kwamba wanataka kusaidia wananchi. Nikapata shida ziko mingi sana za watu ambazo zinatakana kiongozi asaidie, lakini huwa hawasaidii. Ndiposa mimi nikajitokeza kama kijana, nikaambia watu wa wodi ya Mayoni, nikaambia ya kwamba tutang'ang'ana na nyinyi, hata angalau kama sijachaguliwa kutumia pesa ya serikali kuwasaidia, nitaanza kutumia ile yangu kidogo ambayo niko nayo, tunusuru hao watu ambao wako chini wanahangaika, warudi hapo juu, wakuje juu kidogo, ndipo siasa itakuja sasa baadaye.
Wakati unatumia pesa zako kutoka mfukoni, how do you intend to recapture the same?
Nani
I mean, is it an investment? Is it kwa sababu tumeliona hilo sana wakati na wanasiasa kwamba nilitumia pesa zangu sijui milioni ngapi wakati wa kampeni ama wakati kabla ya uchaguzi, anapoingia afisini the intention number one inakuwa ni nitarejeshaje pesa zangu ambazo labda, how do you intend kuweza ku
Unaona hiyo vitu siifanyi ya kwamba naweza piga hesabu ya kwamba nitakuwa na interest baadaye. Interest ambayo mimi na count saa hii ni blessing kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ona kama nikienda mahali watu wangu waende mahali wajengee mama wa nyumba pale, unapata mtu ameweka hema, ameweka mabox round, anaishi ndani ya hiyo nyumba.
Huyo mtu, huyo mama ni mjane, ana watoto. Ni mjane, bwana yake alikufa, ako na watoto pale. For example, kuna msherehe hapo nilia nikajengea nyumba, kipofu, ako na 70 years. Eh? Watu wangu wakaniambia, bwana, hapa mdozi hapa kimeumana. Huyu msherehe ako na 70 years na ni kipofu. Hana nyumba. Ako na nyumba ya nyasi inavuja maji. Unaona? So mimi nikaambia ndeni pale, mmoja wakaniambia hapana, hii paka wewe mwenyewe ukue. Nikatoka kazini nikakuja, tukaenda tukajenga hiyo nyumba. So ukiangalia hata hiyo clip run sana, hata nafikiri uliiona. Ikabidi nikapiga pale, nikaita nyinyi wanahabari mkakuja pale, tukasaidiana ya kwamba watu wote wajue watu wako na shida. Ndiposa tukajengewa mama nyumba ya mabati 18. Kumaliza hapo ndio sasa watu wengine wakaona kwa TV, oh, kuna mama ako pale mahali anahangaika na ni kipofu, hata pesa tu ile ya uzee hapati. Unaona? Sasa ndio watu wakaanza kujitokeza, au watu wa wenzako au wa Royal Media Services, watu wa Citizen TV. Mimi nawashukuru sana na MT na KTN. Wakakuja pale wakana Violet Auma huyu mwenye ako Mumias huyu, akakuja pale akasanya wenzake wakaanza kuchangia mama after nimeshajenga hiyo nyumba, nimenunua mattress. So watu hiyo hiyo wakafanya watu wakajua kweli kuna shida. So mama kama huyo ama mshosho msherehe nyanyangu kama huyo, siwezi sema ya kwamba niko na uhakika atanipigia kura. Unaona? Na si kufanya hiyo vitu kwa sababu ya politics. Nilifanya ili nitengeneze watu wangu pia wajivunie wako na mtu ambaye anaweza saidiwa.
Nani anafadhili kama mradi ule? I mean, what do you do? Unafanya nini kwa
Unajua mradi kama huyo siwezi sema hapa kwa TV ati niko na mfadhili. Sina mfadhili. Ni mimi mwenyewe na biashara zangu, mimi mwenyewe nafanya kazi ya transport. I'm a manager sector of transport. Nimeanza kwanza na mechanic. My life history ni hivyo tu, nilianza na mechanic, sikumaliza hata form 4. Unajua sasa sikudanganya hapa, nilimaliza form 4 hiyo wakati wa utoto, wa kuguzwa na wazazi, nitakuwa nakudanganya, utakuja huko nakwambia anakudanganya. Mimi nilisoma mpaka class 8, nikamaliza class 8, my father ali polygamy, ikapatikana ya kwamba tuko na watoto wengi ambao wamemaliza shule. My father akatuita, tulikuwa vijana wawili wenye walikuwa wamemaliza na wasichana wawili. So wakaita hizi vijana akatuambia, bwana mazee, mimi sina do. Unaona kwenda hawa watu wote shule sitaweza. So nyinyi ni maboys na nyinyi ni wababa wa kesho. Tusaidiana akili. Ndio tukasaidiana akili na father. Father akasema hapana, acha niwapeleke mjifunze kazi ya mechanic. Nikakataa hiyo shughuli, lakini my aunt akakuja akaniongelesha, nikakubali kwenda kujoin mechanic, nikafanya course 4 years, nikakuja nikamaliza hiyo course, nikaanza kufanya, nikaenda practical garage, nikafanya kazi almost 1 year, nilikuwa nimeshajua kazi mzuri. Mimi kwa gari huwezi nidanganya, hata ukinipigia simu uniambie ni hivi, nitakwambia fanya kitu fulani na utoke hapo kwa barabara uende. Wakati nilimaliza hivyo, nikakuja nikaandikwa na former mayor Patrick Sakwa. Kijana yake juzi alikuwa amesimama ugavana 2017, anaitwa Michael Sakwa. Hao ndio wenye walinianzishia maisha yangu sasa kuajiriwa kazi. Nikafanya nao, Mumias Sugar ilikuwa bado inafanya kazi kabla ifike kwa dilema hivyo. So nikaanza kufanya nao kazi ya transport, walikuwa na lori hapo. Kazi ambayo nilikuwa nafanya pale ilivutia Mike as a kijana ya mdozi. Sababu anakuja, hizi tuko na pesa, hatuna shida na tuko na lori moja. So Mike akasema, bwana, mimi naona nikiwapea magari mtafanya ka? Mike akaletea gari mbili, trailer mbili, akaleta mguu kumi gari mbili. So tukiwa kwa kampuni tuko na gari kama gari 8 ambazo zinafanya kazi. Kwa siku tunaweza ingiza 400,000 kwa sababu trailer tukipata mzigo ya Mombasa, Kisumu, hapa Chumbi tuko na almost 150,000. So unapata tunaingiza do. Hivyo hivyo tukaendelea hivyo, Mumias Sugar ikakuja ikafika penye ilifika. Mzee akaniambia, sasa wewe ni kama kijana yangu hapa hapa hatutafaulu. Tulikuwa pale na Wahindi walikuwa wanakuja hapa na matrela, Oria walikuwa wanakuja hapa na matrela. So ndio nikatengeneza uhusiano mzuri na parking ilikuwanga tu pale kwa mdozi yangu hapo hapo Shibale. So kutoka hapo ndio nikatengeneza urafiki na Moria nini nini. Sasa ndio nikatoka nikajipata niko Eldoret. Nimekaa Eldoret 10 years.
Umezungumzia Mumias Sugar, sijui, najua ni mkazi wa eneo hilo.
Kabisa.
Kipi kiliangusha Mumias Sugar?
Mumias Sugar, kitu ile ambayo iliangusha Mumias Sugar na hiyo mtu ambaye alikuwa na interest na Mumias Sugar. Unajua we have some few people ambao hawana interest na Mumias Sugar, lakini kama mimi ambaye nilikuwa na interest na Mumias Sugar, kitu ambaye iliangusha Mumias Sugar ni siasa. Kuna kitu kingine iliangusha Mumias Sugar ni siasa.
Sasa mtu akiona sina pesa ya kwenda kupiga siasa, anaona the only option ambayo iko mbele yake ni kwenda pale kwa taki ule MD kumwambia usipofanya hivi mimi nitakutoa hapa Mumias. Unapasa mtu anaenda pale anachukua tu pesa, MD anampeba pesa anampea.
Unaweza taja majina kama matatu hivi,
Sasa unajua kwa majina hapo siwezi taja kwa sababu wenyewe pia wanajua walifanya makosa. Unaona?
lakini unayajua.
Alafu senior people in government unajua tu huyu alichukua loan Mumias Sugar, tunamdai pesa fulani. Mtu kama Musalia, eh? Mtu kama Musalia wa spokesperson in Western, kuna wale walikuja leaders wenzake walikuja wakamwambia, bwana wewe ulichukua kwa kaloni hapa, si tulipe kidogo, eh? Ikaonekana ni rumors, ikaisha. Ya molasses hii ni kitu iko peupe, hata mpaka sasa ukienda Mumias Sugar utapata record cup ilichukuliwa molasses na hii kulipwa. Na kwa sababu ule mtu ni mtu ako kwa serikali atalipa aje? Ingekuwa ni wewe mwenye tuko naye hapa ungekuwa umelipa hiyo pesa, eh.
Kwa ufupi, unahisi kwamba Mumias itafufuka mwisho wa siku? Kwa sasa hivi pana juhudi nyingi kufutwa kwa madeni na kadhalika.
Mumias, I think my brother Dalmas, Mumias Sugar kuamka kwake ni ngumu. Wacha hii vitu ambayo watu wetu wanatembea hapa wakipiga mdomo, we are now coming to revival of Mumias Sugar, revival of Mumias Sugar. Wamesahau kitu ambayo iko kitu ya emergency ya kufanya, wanakuja na stories za Mumias Sugar. Hii this is PR. Wacha mimi nikwambie, hii ni PR ya kujitengenezea jina. Lakini wala wakaazi, labda hiyo itaweza kuconfuse mtu ambaye amekaa Busia, eh? Mtu ambaye amekaa Busia, mtu ambaye amekaa Kakamega huko ndani, mwenye amekaa Kakamega huko ndani, Butali inafanya inatoa moshi kidogo kidogo, eh? Ingine huku Nzoia inatoa moshi kidogo. Wanaweza kuwa na hiyo recall ya kufikiria kwamba there is something going, lakini hakuna kitu iko hapo. Hiyo ni just PR, hiyo na kwa sure for free.
Kwa hivyo mwisho wa siku tusahau.
Mwisho wa usiku kwa saa hii mtu ambaye anakaa akifikiria Mumias Sugar itakuja kuamuka, hiyo ni ndoto ya mchana. Kwa nini nikwambie Mumias Sugar haiwezi amuka? Mumias Sugar ilianguka kwa sababu ya financial status. Ni ukweli. Na ukienda kupiga pale hesabu unapata hata sasa hivi wakichukua Uhuru Kenyatta akichukua tu hao president achukue 40 billion, eh? Hata 100 billion akuja dambu Mumias Sugar waambie pesa ndio nimeletea watu wa Western muamshe Mumias Sugar. I can assure hiyo gari hiyo nini hiyo mashine iweze toa moshi. Kwa sababu wao watu walikataa kuconsider vitu za maana, eh? Kwanza ndio waingie. Hiyo mashine haikuharibika. Mtu asikudanganye mashine ya Mumias Sugar iliharibika. Sasa hivi mashine ya Mumias Sugar ikimwaga pale miwa, wagurumishe mashine inatoa sukari. Eh. Na hiyo mashine ndio iamuke, eh? Itakuwa like it can take like even 10 years. Because Mumias Sugar ilikuwa inasiaga, I think ndio backbone ya Western people. Lakini unapata Mumias Sugar iko hapo, Nzoia iko hapa, unapata serikali inasema ya kwamba wanapeana tenda ya kutoa sukari Brazil ikiingia Kenya, almost 90 metric tons zinaingia Kenya, eh? Zinaingia Kenya. Wewe sukari itoke nje ikuja hapa inunue shilingi 100 ama shilingi 80 kilo moja. Wewe Mumias Sugar iko pale inasiaga, Nzoia iko hapa inasiaga, itauzaje hiyo sukari?
Ninapokuona ukizungumza najaribu kufikiria kwamba si watu wengi ambao hawakupata nafasi ya kwenda katika shule ya upili wanaweza labda wakafika kiwango chako, wakaweza kuonekana kufaulu kiwango chako. Siri ni nini? Kuna watu ambao wamefika kidato cha nne, kuna hata vijana ambao wamemaliza chuo kikuu lakini hawana nafasi ya ajira.
Siri ya maisha, kitu ya kwanza, siri ya maisha ukitoka chini, brother Dalmas, inatakana unakuwa na heshima na ukipata mahali penye unaweka usidharau kitu yote. Mimi naambia watu wangu, kwa vijana wenzangu kwamba usidharau kazi yoyote. Sasa mimi wakati nilimaliza class 8, ningekataa after kumaliza class 8 hiyo, ningekataa kwenda kujoin sector ya jua kali, singekuwa labda penye niko hapa. Labda ningekuwa niko huko nacheza mchezo ya kamari huko ndani, labda ningekuwa niko nimekata watu mapanga usiku, unaona? Lakini sasa hiyo ukiniambia Bwana Watitwa, sasa vision yako education iko namna gani? Takwambia I'm learning. In next 3 years, 4 years nikiwa mzima utanipata nakwambia Bwana Dalmas, I have a graduation, kuja graduation yangu. Si ati nilibakia tu pale kwa class 8.
Kipi kinakusukuma kutaka kuwa mwakilishi wadi ya Mayoni? Kwa sababu nishafahamu kwamba unataka kuwania kiti cha uwakilishi wadi ya Mayoni.
Hiyo vile umeshafahamu ndio pia watu wengine pia wanafahamu hivyo, lakini mimi sijawahi omba mtu kura.
Sijawahi simama mahali, hata ukienda pale wauliza watakwambia sijawahi simama pale mahali niseme nataka kura, ila vitu ambaye mimi mwenyewe nilijitolea na roho yangu nikaona ya kwamba tusaidiane na watu wakaazi wa Mayoni, ikuwe ni kujengea mama majane manyumba, ikuwe ni kama kukaa na watu pamoja, niseme bwana, leo mimi sitakula peke yangu, mkae chakula ya kula peke yako si tamu. Mimi nilijiweka hivyo, na hiyo lesson nilitoa kwa tajiri yangu, mdozi yangu, sababu mdozi yangu akikaa peke yake hivi anaweza kuwa mgonjwa, so mpaka kae na watu akipiga story, akikula nao, akikunywa nao. Hiyo ndio mimi nilichukua historia kwake.
Kwa hivyo kwa ufupi, ukiangalia ile kamera, kwa ufupi unamwambia mkazi wa Mayoni kwamba so far hujatangaza unataka kiti cha uwakilishi wadi.
Yeah. Mi naambia mkazi wa Mayoni sijatangaza kiti ya kuwania kiti katika Mayoni Ward. Wakati ukifika wenyewe wakiniambia sasa kuja, wakiniita nikuje nisimame, nitasimama kiti na niwafanyie kazi kama mkazi wa Mayoni.
Kijumla, in a nutshell, unahisi kwamba ugatuzi umemsaidia mwananchi mashinani? Kijumla.
Ukatuzi kulingana na town zingine kama region zingine kama Rift Valley, Mount Kenya, ukitembea hizo sehemu na ukuje utembee huku, ugatuzi umefanya kazi. Umefanya kazi. 100 out of 100% of our country, tuseme 70% ugatuzi imesaidia wananchi. Lakini wale ambao hawajafikia ugatuzi kuwasaidia, wasilaumu mtu yote ati ugatuzi, walaumu viongozi wao. Yeah.
Kuna wale ambao wanahisi gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya katika kaunti ya Kakamega ni miongoni mwa magavana ambao wamefanya kazi vizuri nchini Kenya. Kivutha Kibwana Profesa kwa mfano, utasikia jina la Alfred Mutua likitajwa pale pale, utasikia jina la gavana wa Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya miongoni mwa magavana wengi wenye, I don't know if you agree or disagree, and if not, kwa nini?
Naona kama hiyo ni ngumu kwa sababu in leaders we have PR. Unajua PR pia inaweza kuuza, eh? Na mtu akikuja kufanya analysis kwa ground inapatikana ni PR of nothing according to me. Kitu ilisaidia wa governor, nikiongea hapa mbele ya TV, our governor alikuwa governor mzuri sana. Sema ukweli, gavana wetu alikuwa anafanya kazi mzuri vile alichaguliwa mara ya kwanza 2013. Gavana alifanya kazi mzuri. Ikafika wakati mpaka hata mimi unapata unakuwa na bidii hata ya unaona kama ukiangalia kama watu wa mama. Unapata hata tulikuwa vijana tulikuwa na bidii ya kuzaa watoto. Kwa sababu hauna fikra. Wewe ni kwenda tu ufanye kazi, bibi akue mimba. Kuna kitu kingine iko hapo. Hauna stress, wewe bibi tu akue mimba, aende hospitali, wewe bora tu mbebe tu mfikishe hospitali, facility tu mbebe umfikishe hospitali, bibi hajajifungua, akimaliza kujifungua, utapata unaambiwa pale hii kadi unaona hii. Sasa chukua bibi yako urudi kwa nyumba. Sio ni kazi kiongozi anafanya. Ukifika pale kwa nyumba, umechukuliwa namba ya simu pale. After hiyo namba ya simu kuchukuliwa, ukifika kwa nyumba utapata pesa imeingia hapo shilingi 2,000. Eh? Mwezi kishaisha hivi ndio unafikiria utanuaje namna gani Pampers, unapata 2,000 imeingia. So Oparanya, our governor alikuwa anafanya kazi. Governor yetu alikuwa anafanya kazi from 2013. Shida ya governor ilitokea, nafikiri hata hiyo rate ya kusema the best governor ilitokea from 2013. Nafikiria watu wa kumrate kwa hiyo kitengo saa hii ilikuwa watu wanafikiria kwamba kazi ambayo alikuwa anafanya from 2013 ndio anafanya saa hii. No. Hiyo rate ilikuwa ya 2013 kuja mpaka 2017. Kwa sababu hata inakumbuka wakati wa election Oparanya alikuja akaban kulipa wamama wale ambao walikuwa wamejifungua. Na unajua unalipa mpaka mtoto afike miezi 6. Kama unapata tu pesa shilingi 2,000 mbili every month. So alikuja akaban pesa kwa elections kwa period hiyo ya campaign. Watu wanakimbia, wadaktari Boni Khalwale anakimbia huku, yeye amesha ban record zake zote, ameambia wajamaa ameweka button ya red. Kukuja kufika tarehe 6 7 hivi, sikura tunapiga tarehe 8, jamaa akafungua pardon kuanzia tarehe 5. Mama anakaa hivi kwa nyumba anapata 8,000. Mwingine anaamuka huko anapata 6,000. Wewe utaamka kupigia nani kura? Ndio Oparanya akapita kura hivyo, mama akampigia kura na akapita. Tangu Oparanya apite kura 2017.
Kwa ufupi, unatilia shaka uwezo wa gavana Oparanya kupita kura 2017 kama si kutumia mbinu hizi ambazo unasema
2017 ni hizo mbinu zenye alitumia. Kama si kutumia hizo mbinu,
rekodi yake haikutosha kumpatia muhula mwingine, ndivyo na
nimesema rekodi yake ilikuwa mzuri.
Na hata pia kutumia bila kutumia hizo mbinu angepata.
Bado angepata.
Lakini sasa after that election, sijui nini ilimkujia, sijui aliona ni term yake ya mwisho ama aliona ni nini, lakini kulingana na assessment yangu ya uongozi naona ni kwamba watu ambao walikuwa nao from 2013 ndio ni viongozi ambao walikuwa wamechaguliwa kufanyia wananchi kazi. Ukiangalia kazi kama ya senator, senator ni kazi ya kusupervise county, na kuona kama kuna makosa ya governor amefanya, amwambie governor, hapa tumefanya makosa kwa kaunti yetu. Kama governor akikataa, governor asiposikia mambo yake na assessor aone kwamba ni makosa, anamuita mbele ya wenzake ndani ya Senate, amuulize, my governor amefanya hii na hii na hii, atuone, tu assess tuone kama ni mzuri.
Kwa ufupi unasema kwamba Dr. Khalwale alikuwa seneta bora zaidi ya Cleophas Malala.
Huyu alikuwa in our country, eh? Ukianza kurate Boni Khalwale amefit kazi ya senate kwa sababu ni mtu anajua kazi yake. Ugavana yenye anataka hii, hata mimi ningekuwa sahii nikutane na yeye sahii nitamwambia, ukitaka kurescue watu wako, kama unapenda watu wako, hauna interest kwa siasa ile kubwa, you like to serve your people, come back to Senate. KakamegaCounty itang'ara kama Boni Khalwale ni Senate, nasema mbele ya kamera. KakamegaCounty itakuwa Kakamega vile ilikuwa from 2013 kama Boni Khalwale ni senator. Hey.
Do you have any personal differences na Cleophas Malala?
Cleophas Malala ni rafiki yangu, ni kijana mwenzangu, nilimfanyia kampeni. Sasa ukimpigia simu atakwambia kanisa ya kwanza Cleophas Malala kutafuta kura ya useneti kama bado ni MCA, eh? After ameshacheza karata zake na ule ndugu yetu, ndugu yangu mwingine huyo, kwanza yeye ndiye alimsaidia Cleophas. Hakuna mtu alikuwa anajua Cleophas. Lakini sasa wakati walikuwa marafiki, wewe unaniambia fanya hii, wewe unaniambia fanya hii, na sasa unajua huyu labda ni muoga na huyu si muoga. Ndugu yetu huyu mwingine alisaidia Cleo kuwa senate.
Ndugu yupi?
Si huyu ndugu yangu huyu waziri ndiye alisaidia Chasakua, alisaidia nani? Alisaidia Cleophas.
Kwa hivyo kwa ufupi unasema kwamba utendakazi wa Malala in terms of oversight umekuwa duni ukilinganisha na Dr.
Ni duni, ni duni kabisa, ni duni, ni duni.
Khalwale.
Mwache kuona senator, mimi nilimpigia kura na nampenda na nilimfanyia campaign. Eh? Tulikaa pamoja na senator tukitafuta kura. Ingaje saa hii unajua mimi sijui kutafuta mtu atu sasa nimekupigia kura nianze kutafuta kwa sababu niko na shughuli zangu za kufanya. Unaona? Senator Malala akiconsider kwa county anaweza fanya kazi mzuri. Lakini Malala wakati alipita kura akaanza akaingia kwa watu wengine ambao anaona anatengeneza PR, lakini watu wake kwa ground hakuna kitu Malala anasaidia kwa county. Nikwambia sasa hivi, do you know vitu Oparanya alikuwa anafanya 2013 afanye? Hakuna sasa hivi mama anapata pesa kama amejifungua. Hospitali ni mbaya, kila kitu ni mbaya. Hii Kakamega inang'ara tu kwa sababu tulikuwa na hii ugatuzi ambayo tumeongelelea hapo awali ndio imesaidia Kakamega kung'ara hivyo. Ukienda kama hiyo KakamegaCounty, hiyo town haijatengenezwa na pesa ya county, my friend. Hakuna pesa ya county imetengeneza KakamegaCounty. Hakuna. Hiyo national government ambayo iliweka mkono hapo pesa ndio
Japo hizo ni barabara zile kubwa, lakini zile za mashinani kwenda Kifinko, kwenda sijui upande gani,
zile za mashinani, zile za mashinani tunajua alikuja akapata msaada kutoka World Bank. Ndio Mumias hapo unaona Mumias zimetengeneza barabara mingi mzuri, hiyo ni kazi ya World Bank.
of course credit anapewa kutokana kwamba yeye
Sasa unajua anapewa credit hapo, siwezi kataa kwa sababu ndio CEO wetu, ndio CEO.
naam, ndio sio. Naam. Kwa hivyo kwa ufupi, Malala mwenyewe anataka kiti cha ugavana by the way.
Mwache kusema uongo kwa sababu mimi nimekaa KakamegaCounty, nimelelewa KakamegaCounty, najua hao watu wote. Ni ile tu mimi sijazaliwa na ile moyo, ile roho ya kwenda ati nijibembeleze kwa mlango ya kiongozi ndiye anisaidie. Ananijua mimi FredrickWatitwa, anajua mimi ni kijana, niko na maono. So sinanga hiyo haja ya kwenda kutafutana na kiongozi, lakini ukweli ni kwamba Malala mwenyewe hajasema anataka kiti ya ugavana.
Akitaka
Akitaka kiti ya ugavana tutamrate. Tuone alifanya kazi gani kwa county. Tumuulize ya kwamba wamama wa Oparanya alinyima mama pesa na hiyo pesa tuko na hakika iko. Uliongea nini na governor? Ulimuweka wapi ukauliza watu kwa nini governor hajafanya hii kitu?
naomba mrate saizi.
Ni kumrate saa hii niko na vitu ambaye naweza ambia senator afanye kwa county. Ni hawa senator ni
As per now, iwapo anataka kiti cha ugavana, unahisi amefanya enough kuweza ku Okay.
Hajafanya enough bado.
Aha.
Bado hakuna.
Kipindi kinaitwa